Letu. Lakini jambo la pili, tuhakikishe tunasimama mguu mmoja na wapiga kura wetu. Lazima tuone maslahi za wapiga kura wetu zinasimamiwa. Na jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, lazima tuwe na uhakika kwamba tunavitetea na kuvilinda vyama vyetu kwa uchache wake, lakini ni jambo la tatu. Na mwisho kabisa tuangalie nafsi zetu sisi wenyewe. Sasa Mheshimiwa Spika, bunge lako na ninavyoona mimi nilivyojifunza kwa hizi siku chache nilizoko hapa ndani kwamba sasa hivi linaanza kuegemea upande mmoja tu. Tunaangalia sana maslahi ya chama, tunasahau wapiga kura wetu, tunasahau uzalendo juu ya nchi yetu, lakini pia tunasahau kuhusu nafsi zetu sisi wenyewe. Mheshimiwa Spika, tumepokea hizi taarifa zote mbili kutoka kwa kamati, lakini pia tumepokea taarifa ya waziri mwenyewe kwenye kitabu chake. Vitabu hivi ukiviangalia kwa pamoja vinatofautiana sana kwenye baadhi ya maeneo. Tukianza moja kwa moja kwenye swala la umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye kitabu cha waziri swala la umwagiliaji ukurasa wa 11 wanasema hivi: Mheshimiwa Spika, nchi yetu ina eneo la hekta 29.4 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji, ambapo hekta 2.3 zina uwezekano mkubwa wa kumwagiliwa, hekta 4.8 uwezekano wa kati na hekta 22.3 zina uwezekano mdogo wa kumwagiliwa. Anaendelea kusema kwamba serikali ina nia ya kujenga miundombinu yenye jumla ya hekta milioni 1 kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wadogo wadogo. Hadi mwezi Machi 2018 jumla ya hekta 475,000 zinamwagiliwa sawa na asilimia 47.44 ya lengo la asilimia 1.6 eneo linalofaa kumwagiliwa. Sasa wasiwasi wangu Mheshimiwa Spika, taarifa hizi zote walizotupatia huku juu zilikuwa irrelevant. Taarifa hapa ya muhimu walikuwa watuonyeshe namna hii eka milioni 1 ambavyo wao wanakwenda kuitumia. Matokeo yake wanatuletea taarifa zenye kuvutia zinazoongea habari za eka milioni 29.4. Mwisho kabisa wanakwenda kumalizia kwa kuongelea tu hekta milioni 1 ambazo nazo hatujafanikiwa, wanakwenda kusema tunakwenda kufanya asilimia 47.44. Sasa sisi tunasema tunataka kwenda kuwa nchi ya viwanda. Sasa tujiulize tunakwenda kwenye viwanda vya aina gani? Kwa sababu tunapoenda kung'ang'ana bila kuwasaidia wakulima wa nchi hii, maeneo mengi yanafaa kabisa kwa kilimo na yapo yanaonekana. Tunakwenda kuoanisha vipi kati ya viwanda hivi na sekta ya kilimo? Kwa nini tusitumie nguvu nyingi kuongezea nguvu wakulima, tukaongeza asilimia kidogo pale kwenye swala la umwagiliaji, tukaenda kuwasaidia, badala sasa hivi sisi kujikita kwenye viwanda za uzalishaji mali. Kwa mfano tunasema tunakwenda kutengeneza nondo na vitu vingine. Tunawasaidiaje wakulima ambao ni asilimia 85 ya wananchi wetu hapa Tanzania, ili wao waweze kujikwamua kiuchumi, tuweze kusogea mbele? Lakini Mheshimiwa Spika, wameongelea hapa kwenye fungu namba 49 kwenye swala la pesa za maendeleo. Ukienda kwenye kitabu cha kamati, wanasema wenyewe hapa kwamba so far kwenye kitabu hiki cha waziri wanasema wamepata pesa walizozipokea mpaka sasa hivi walizokuwa wametengewa ni bilioni 648, lakini wao mpaka sasa wamepokea bilioni 347. Kamati inatuambia wamepokea bilioni 135. Sasa tumuelewe nani? Ndio maana wabunge wengine wamependekeza ili sasa swala la kuwakalisha kamati ikae na wizara watuambie pesa walizozipata mpaka sasa hivi kiasi gani, ili tuweze kueleza Watanzania kwamba Mheshimiwa Waziri wa Maji pamoja na juhudi zake zote anashindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu hana ushirikiano mzuri au watu wa Wizara ya Fedha wanataka kumwangusha kwa makusudi. Haiwezekani watengewe bajeti yote hii afu ende kupata tu pesa kiasi kidogo, wakati wenyewe tunasema tuna nia ya kutaka kumtua mama ndoo kichwani. Kutokana na haya mambo yanayotokea kama hivi unavyoona hii michango na vitu vingine, tunashindwa hasa kusimamia uzalendo ule tunaohitaji wa kuweza kwenda kumtua mama sasa ndoo kichwani. Tumebakisha tu kwenda kusifia. Tunafikiri hii ndio sifa ya msingi ya ubunge, badala ya kuisimamia na kuishauri serikali. Tumebakisha kupongeza badala ya kwenda kutoa michango yetu ili iweze kuimprove ripoti zilizoko pale. Baada ya kusema hayo yanahusiana na taifa kwa ujumla, sasa nirudi jimboni kwangu Mheshimiwa. Tuna vijiji kule kwetu vingi sana. Ukienda kata ya Mlingula, ukienda kata ya Namajani, ukienda kata ya Msikisi pamoja na Malembo, Chingulungulu na Nganga pamoja na Liputu. Haya maeneo yote Mheshimiwa, ndiko ambako linapita bomba la Mbwinji linalopeleka maji wilaya ya Nachingwea, lakini pia linapeleka maji wilaya ya Ruangwa. Serikali hapa mwaka jana ilituambia vijiji vyote ambavyo viko kwenye radius ya kilomita 10 kutoka kwenye bomba kubwa vitapatiwa maji.
Na mimi nilisema hapa na nikatoa ushauri, mnataka sisi tusichimbe visima virefu kwa sababu tunafahamu lile bomba liko mita 5 tu toka usawa wa ardhi. Tutakwenda sasa kutoboa ili wananchi wapate yale maji kirahisi, kama serikali haitaamua kuyapeleka yale maji vijijini moja kwa moja. Mheshimiwa, kule kwetu kuna chombo kinaitwa Manawasa, ndio kinachosababishia maji sisi watu wa Masasi pamoja na watu wa Nachingwea. Mara nyingi wamekuwa wakiahidiwa kupata pesa, na ukiongea na mkurugenzi wa Manawasa anasema chombo kile kikiongezewa nguvu kina uwezo wa kutatua tatizo la maji kanda ya kusini kuanzia Nachingwea mpaka Kilwa. Wanahitaji tu kupewa pesa kidogo, lakini kuna sintofahamu inayoendelea. Kuna miradi ya mabwawa inaendelea kwenye maeneo haya, na mtakumbuka hapo waziri wa TAMISEMI alituambia kwamba wanataka kwenda kutengeneza bwawa la Ukuledi kwa kutumia pesa shilingi milioni 60 kufanya upembuzi yakinifu, wakati tayari sisi tulifanikiwa kupeleka maji kijiji cha Chikunja kwa kutumia shilingi milioni 70. Sasa hatuoni faida kubwa sana ya mabwawa haya, badala ya sisi sasa kuwekeza kwenda kupata maji safi na salama. Mwashirikishe wenyeji wa maeneo husika ili kuweza kujua miradi ya kipaumbele kwenye maeneo yao, vinginevyo tutakuwa tunatumia nguvu kubwa kwenye eneo lisilohusika. Mheshimiwa, kuna mradi wa maji unaoanzia kata ya Mwena, Chikundi, Chigugu, Chikukwe na vijiji vya Maparagwe pamoja na Mbemba. Mradi huu tunashukuru unaendelea vizuri, lakini kuna tatizo moja. Mkandarasi analalamika alipo pesa zake kwa wakati, mradi unasuasua.
Asante sana Mheshimiwa Cecil Mwambe.
Asante.